Hivi unadhani kwamba kampuni inaweza ikatoa nafasi ya kuajiri mtu mwingine?
Ina maana bado unamfikiria tu Epe?
Ndiyo Neli. Unajua najisikia vibaya sana. Ameacha kazi kwa ajili yangu. Na ndio maana napambana sana ili aweze kurudi hapa ofisini.
Sijui. Mimi nadhani ungejaribu kuzungumza na Eric. Anaweza kutafutia connection huko kwenye ofisi kuu. Huenda labda kuna kijinafasi kinashangaa shangaa akaweza kutafutiwa kazi. Lakini kwa hapa sidhani.
Hebu kwenda huko. Unajua mimi sijui unachokufuata huko nje. Ni umbea tu. Hebu rudi huko kaendelee na kazi. Chengine Ana. Ole wako. Ole wako Ana. Utoe pua yako kunje.
Huo mwendo na wasiwasi kutakuwa kuna kitu. Wewe si umetoka nje sasa hivi hapa. Na sasa hivi tena unataka kurudi huko huko.
Wewe acha tu Mariam. Yaani hapa duniani kuna watu wana siri. Sijapata kuona.
Umepata siri ya nani tena?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa. Hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini unipendi tena?
Mimi nadhani umenielewa vizuri kabisa Ana, na umenisikia. Sikupendi.
Yaani unaachaje kunipenda eh? Na sijapita mwezi mmoja. Unaanzaje kuacha kunipenda yani?
Kwamba wakati ile miezi yote mimi nakufukuzia hapa na ninakwambia nakupenda na kukimbiza kimbiza, ilikuwaje wewe ngumu kunipenda?
Kwa sababu nilikuwa nampenda Razaki. Hata hivyo ile swala muhimu. Yaani unaanzaje kuacha kunipenda mimi? Tena ghafla kiasi hiki?
Unajua sikuelewi kabisa Ana. Siku zote ulikuwa unaniambia unipendi na hutaki niwe na ukaribu na wewe. Nimefuata ushauri wako. Sawa? Nimekusikiliza ulichokuwa unakitaka, sikupendi sasa.
Oh. Vizuri. Kwa hiyo move on. Vizuri sana. Vizuri.
Sijui amepatwa na nini. Tangu aondoke Razaki inaonekana kabisa kichwa chake hakipo sawa.
Kulikoni? Anafuka kama kimbunga. Jamani. Ila huyu.
Atataje kunipenda mimi? Hmm? Ana mimi. Tena ananiambia mbele ya macho yangu. Anathubutu vipi? Anadhani nitateseka eh? Labda sio na mimi. Asali itakuwa ni kwake.
Ana, usipoangalia utajikuta una jina la chizi hapa ofisini bila hata mwenyewe kujua, na una kila sababu za sisi kukuita hivyo.
Kwa sababu watu wa ofisi wananichanganya kweli.
Kuna nini? Nani kakukera?
Si mpuzi mmoja tu. Yaani anajiona bora kuliko wengine. Na kati mtu mwenyewe hatajali kwenye kiganja.
Nani tena? Viola ama?
Yule sio mtu wa kunishinda akili mimi.
Kumbe nani tena?
Hamna haja ya kuniona na kuanza kujifanya kuwa ulikuwa unafanya kazi. Hamna haja ya kuniona na kuanza kujifanya kuwa ulikuwa unafanya kazi. Na wakati wote tunajua ulikuwa hufanyi kazi.
Nilikuwa nafanya kazi, nimepumzika dakika 5 tu.
Sijui unamdanganya nani. Sasa sikia, siku ambayo utafanya kosa lolote la kuzuru hii ofisi ndio siku ambayo utafungasha vilago na kuondoka. Na mtu atakayehakikisha hilo ni mimi. Weka data kwenye system na upeleke kwa Nelly.
Sawa. Ngoja nitumie hii kazi. Ilikuwa karibu na Nelly.
Acha tu. Sitaki hata kuulizia. Maana kila nikifikiria inaniumiza kichwa tu.
Nani sasa kakukwaza?
Acha tu. Sitaki hata kuulizia. Maana kila nikifikiria inanitia hasira tu.
Ana, nakuhitaji ofisini kwangu sasa hivi.
Yule ni Madam Nice.
Hapana, ni Madam Maya.
Unamaanisha nini kusema Madam Maya wakati nimemwona kabisa ni Madam Nice?
Sasa kama umemuona unaniulizia nini?
Nimemwona tu kama vile hayuko sawa hivi.
Wewe. Wewe.
Nimefanya nini tena?
Unajua namaanisha nini? Ila nakupa onyo tu na ushauri tena wa kirafiki tu. Hilo jipu umeloanza kulilea, Joff, mimi hapa nakuahidi ndio nitakuwa mtumbuaji.
Mwanamke ana machale huyu. Yaani ndo kwanza mambo yameanza. Tayari kashashtukia mchezo. Natakiwa ni makini sana. Niende hivi.
Oh, Arvin, upo mwenyewe?
Ndio.
Nelly yupo wapi?
Ameshaondoka.
Nilikuwa sijarudi bado jamani.
Ameshaondoka, hujamuona?
Sijamuona, ameondoka muda gani?
Kwani ulikuwa na shida naye sana?
Ndiyo, lakini basi tu.
Viola. Sikiliza nikwambie kitu binti. Unajua beba beba ni nzuri sana, lakini angalia usije ukabeba visivyobebeka, utateseka. Sawa?
Sijakuelewa, umemaanisha nini?
Najua sasa hivi ni ngumu sana kunielewa, ila ipo siku utanielewa namaanisha nini. Unaweza kwenda. Maya anakulia timing tu wa Viola. Siku akilipuka utaona. Mi siku hiyo itakuwa yangu macho tu. Mbona kazi unayo?
Kaa.
Usijali madam, nipo sawa.
Unasema? Kuhusu mume wangu na
Usijali kabisa eh. Yaani mdomo wangu nimeushona kabisa na zipu. Na kuhakikishia sitosema popote.
Mara ya mwisho ulikunywa kiroba kimoja tu na kumwaga mpunga wote.
Sikumwaga wote. Yaani kama ningemwaga wote, basi hiyo ofisi singekalika. Yaani kote kote kungekuwa na miungurumo ya radi na mvua hata kama inyeshi.
Yaani hilo ndio tatizo lako Ana. Ukipewa nafasi kidogo tu unatoka kabisa kwenye mstari.
Nisamee madam.
Hayo mimi ni mambo yangu binafsi na huwa sipendagi kujitangaza.
Lakini madam, kwa nini unamficha mume wako? Ameniambia kwamba mmefunga ndoa kanisani. Hili si jambo la kujivunia kabisa.
Hayo mimi ni mambo yangu binafsi na huwa sipendagi kujitangaza. Haya, unaweza kwenda kuendelea na kazi.
Sawa. Madam.
Nini?
Sipati kijizawadi. Unajua mimi nafanya kazi nyingi sana eh? Kazi ya kuficha siri zako. Yaani mimi sina siri, lakini kwa ajili yako nimejenga ukuta kuanzia tumboni mpaka kwenye ulimi. Hiyo ni kwa ajili yako.
Bwana, hebu nenda kwanza kwenye point, maana mimi sikuelewi kabisa.
Nilikuwa natania madam. Naondoka eh?
Alo Nili, nasikia umeondoka jamani. Unaondoka bila kuniambia kweli?
Nilikuwa na haraka na hata hivyo haukuwepo mezani kwako.
Hata kama ungenitumia tu hata meseji.
Sikufikiria hivyo.
Nasikia umeondoka moja kwa moja, haurudi ofisini. Kwani umeenda wapi?
Nipo site huko. Mteja alikuwa anahitaji msaada wangu.
Nilijua tu huyu ni mwanamume wa shoka.
Ndio.
Upo huko, si ndio mambo ya ujenzi yanaendelea? Basi kuwa makini na waambie wakupe kofia, isije kudondokea matofali ukaribu sura yako nzuri.
Asante kwa kujali Viola.
Nili, unaonaje tukitoka tukaenda kula chakula cha jioni pamoja au tukaenda klabu kufurahia huko nini? Maana niliona vibe lako la kucheza siku ile, Na tuliiti pamoja. Unaonaje kama tukitoka tena leo tukaenda tukaenjoy?
Poa, nitakujulisha nikitoka kazini.
Basi sawa, nitakutafuta nikitoka na nitakutumia sehemu ambayo tutaonana. Bye.
Viola,
Eh? Madam Maya, kuna kitu nikusaidie?
sidhani kama unaweza kunisaidia Viola. Na sidhani kama umeajiriwa au umekaa hapa kwa ajili ya kuongea na simu tu.
So hivyo madam.
Usizani kama sijakuona, lakini napuuzia tu. Sasa nisikilize. Fanya kilichokuleta.
Sawa madam, nasamani sana. Nimalize hii kazi haraka, baadaye nikaonane na Neri.
Yaani wameamua kuonyesha mapenzi yao. Sitakubali ufurahie haya mapenzi yako Nili. Nitafanya muishi kwa shida. Yaani nitafanya mjutie. Labda mimi sio Maya. Hawezi, huwezi kunifanyia ujinga kama huu. Haiwezekani.
Vipi? Kuna tatizo?
Hamna. Vipi kwani?
Unaonekana kabisa una tatizo, maana toka umeenda kula ndio unarudi sasa hivi. Sijui hata hizo kazi unafanya saa ngapi. Utulie kabisa ofisini ana.
Eric, haijalishi kazi zangu nazifanya muda gani. Ni mradi tu natimiza majukumu yangu. Sidhani kama hicho ni kitu cha kunyima usingizi.
Nimeuliza tu maana sielewi ratiba zako.
Fuata ratiba zako, za kwangu hazikuhusu.
Sidhani kama hicho ni kitu cha kunitolea povu. Yaishe.
Hebu endelee na kazi. Ya Ngoso mwachini Ngoso mwenyewe.
Sasa niko tayari kabisa. Time for come to. Hello. Oh, ushafika eh? Ah, sasa dakika moja niko hapo.
Safari ya wapi?
Nyumbani, bodangu yuko nje anasubiri.
Sidhani kama unaweza kuondoka sasa hivi.
Ha?
Kazi hapa nataka uifanye.
Sasa hivi?
Sijui muda gani, lakini kesho asubuhi ninapoingia nazitaka data zake kwenye kompyuta yangu ofisini kwangu. Baby, bye bye.
Viola,
Madam Nice, bado upo?
Ndo nataka kuondoka. Vipi, unafanya nini hadi sasa hivi?
Nafanya kazi. Nadhani nitalala hapa leo.
Eh? Nisikilize. Unaweza kwenda nyumbani na kesho ukawe kuja ofisini na kumalizia kazi zako.
Siwezi kufanya hivyo. Madam Maya amesema anaitaka hii kazi kesho asubuhi ofisini kwake akifika.
Wewe nenda nyumbani. Kesho tutakuja kumalizia.
Lakini madam,
Nisikize Viola, sawa? Wewe kesho akikuuliza, mwambie Madam Nice ndio anaruhusu mimi kwenda nyumbani, sawa?
Sawa. Asante sana madam. Maana nilikuwa nimechoka sana.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari.